Yes, inashangaza kifo cha siku moja cha Ali Larijani. Tayari nchi ya Iran imetafuta mrithi na inaendeleza mpango wake wa vita ambao umeanza nao tangu kile ambacho kinachoitwa uvamizi wa nchi ya Israeli au uchokozi wa nchi ya Israeli na washirika wake ndani ya Irani. Kumbuka ni siku moja katibu mkuu wa Baraza la Usalama anafariki, ambaye anatajwa kwamba ni mwanamikakati, mwanadiplomasia, mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, mtu ambaye alipanga ile architecture ya namna gani Irani iweze kupambana vita. Nisha kuzungumza kwamba kuhusu dhana ambayo inaitwa Mosaic Defense Doctrine, kwa maana kwamba ni mkakati ambao Irani waliamua kutokuweka nguvu au rasilimali au akili katika mtu mmoja. Waliamua jeshi lao kuweza kulitawanya katika nchi nzima, na waliamua kuweza kuhakikisha kwamba wana mkakati wa mapigano, yani lengo la mapigano ambalo kama taifa tumeamua, hata kama kiongozi mkuu akiondoka, basi lengo lile lazima liendelee watu waendelee kuwa wavumilivu moja, lakini la pili watu waendelee kupambana mpaka pale ambapo ushindi utakapopatikana. Mosaic Defense Doctrine. Kwa mfano, amefariki Ayatollah Khamenei, lakini still wameendelea kuresist. Amefariki Ali Shamkhani, lakini still wameendelea kuresist. Amefariki waziri wa ulinzi, bado wameendelea kuresist. Amefariki kwa mfano mkuu wa usalama, mkuu wa atomic, bado ameendelea kuresist. Kwa hiyo ni nchi ambayo inatufundisha kwamba yani nguvu hazijawekwa, hazijaudhiwa katika mtu mmoja. Of course, kuondokewa kwa viongozi ni pigo kubwa sana katika medani za kivita, lakini vile vile haionyeshi hitimisho kwamba huu ni mwisho wa pambano au mwisho wa ushindi. Ukitazama moja ya lengo kubwa ambalo wameliweka Iran ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kulinda dhidi ya uvamizi au ushawishi wale ambao wanaitwa Mazayuni, kwamba Mazayuni wasiwe na nafasi katika nchi yetu, Mazayuni wasiwe na msingi katika nchi yetu. Lazima sisi tuweze kuwa tuendelee kulinda nchi yetu isiweze kudondokea katika wale ambao wanaitwa watu ambao hawaamini kwenye misingi yetu. Unafahamu kwamba nchi ya Irani ni nchi ambayo ina sura ya kidini kwenye mtazamo wa kisiasa. Ayatollah Ruhollah Khomeini mwaka 1979 alikuja na dhana ya kutengeneza nafasi za Shia Cleric Assembly of Expertise, baraza la wataalamu takriban wapo 90 ambao wamekuwa wakichaguliwa kwa miaka 8 kuweza kumchagua huyo Ayatollah. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni taasisi ambayo imehodhi madaraka ndani ya Iran, lakini bado haitoi hitimisho kwamba kama taasisi ikianguka au kama kiongozi akiondoka, basi itakuwa ni hitimisho letu sisi kuweza kufikia mpango wetu ambao kama taifa tumeweza kuanzisha. Na kwa kihistoria, ukiacha kifo cha jana cha Ali Larijani, kihistoria Iran imekuwa ikipoteza wanasayansi wake wengi. Iran imekuwa ikipoteza proxy, kwa mfano kina Hassan Nasrallah, Ismail Haniyeh, Mohamed Deif, Yahya Sinwar. Wote wamekuwa wakifariki kwenye mapambano, lakini still hizi harakati zimeendelea kugonga vichwa vya habari, zimeendelea kuresist, lakini zaidi sana zimeendelea kuhakikisha kwamba malengo ambayo yametupeleka sisi vitani bado yanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni mkakati ambao ukitazama unakuwa unashangaza wengi sana. Sasa of course unaweza kuwasifia Mossad, unaweza kuwasifia Shin Bet, unaweza kuwasifia Aman kwamba ni watu ambao wamekuwa wakifanya hiyo dhana ambayo inaitwa DIME, kufanya uchambuzi wa kimkakati wa kiteknolojia wa lengo la kufikia malengo ambayo kama taifa au kama nchi imeyapanga dhidi ya kuweza kuondokana au kuondoa wale ambao wanaitwa kwamba ni watu ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya siasa za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni vita ambayo itaandika historia nyingine. Lakini kwa upande mwingine nimeona kwa mfano Muhammad Reza Pahlavi. Reza Pahlavi, unafahamu kwamba huyu ni mwanamfalme wa Muhammad Shah, ambaye huyu sasa ni mtu ambaye kama anajiandaa kuja kuchukua nafasi. Lakini ukitazama vifo vya kina Ali Shamkhani, Ali Larijani, Ayatollah Khamenei bado kama vimeenda kuleta vitu vya msingi viwili. Cha kwanza, vimeenda kuwasaulisha matatizo ya Irani. Wananchi wa Irani matatizo yao wameenda kuyasahau, hilo la kwanza. Lakini la pili, vimeenda kuwaleta watu pamoja. Unafahamu kwamba Sifa kubwa ambayo amekuwa akitumia nchi za magharibi ni kujaribu kutengeneza alternative ya viongozi, kwa sababu unapotaka kuangusha utawala lazima uwaze kuwaza future, kiongozi atakuwa nani, ana mtazamo gani, maslahi yetu yatalindwa vipi, sisi tutaweza kufikia vipi maslahi yetu ya kiuchumi na ya kimkakati. Kwa hiyo kuna huyo ambaye anatajwa Pahlavi, mwanamfalme wa Mohamed Shah, ambaye unafahamu huyu ndio familia ambayo ilipinduliwa mwaka 1979 na Grand Ayatollah Ali Ruhollah, Ayatollah Ruhollah Khomeini. Kwa sasa ni vita vya kimkakati sana, vita ambavyo vimepangwa kutazama, vita ambavyo kila hatua na kila tukio limekuwa likitafsiri mkakati wetu kama taifa kuweza kufikia yale ambayo kimsingi ambayo tumekuwa tukiyapanga. Kwa sasa ni mwendelezo wa kujifunza, lakini vile vile kwa kuendelea kujifunza vile vile unaiona vile vile nguvu ya Zionism movement ambayo imekuwa ni harakati za kuweza kuwaondoa viongozi wengi ambao unatajwa kwamba wamekuwa wakikwamisha hii nadharia yetu ya kisiasa. Unajua, Zionism movement ni harakati ambazo za kisiasa ambazo zimekuwa zikiungwa mkono na taasisi nyingi duniani ambazo zina fedha ambazo zinaitwa lobbyist au non-state actors. Christian Zionism, Zionism movement, ukitazama Christian for United States for Israel. Hizi ni taasisi ambazo zimekuwa zikilobi, zikitoa pesa AIPAC kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia malengo ya kimkakati ya Israeli Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni karata ambazo zinachangwa kwa kweli, hatuwezi kuzichukulia katika jicho la kawaida. Ni karata ambazo kutazama zimewekwa katika mkakati ambao umefanyiwa tathmini kubwa sana. Kwa hiyo nikitazama, natamani kuona namna gani wale sasa viongozi wapya ambao watachukua nafasi, uvumilivu wao, kwa sababu kuendelea kuuawa kwa viongozi maana ni kwamba wale ambao wanachaguliwa wanakuwa ni future target, wanakuwa ni watu ambao vile vile wanalengwa, na hii ndio imekuwa ni hoja ya Israeli, Marekani na Mossad kwa mfano, kwamba kiongozi yote ambaye atakayechaguliwa atakuwa ni target yetu ambayo kimsingi inayofuata. Kwa hiyo ni somo kwa viongozi wengine namna gani wanaweza kuwa resilience, kuendelea kulinda misingi, kuendelea kulinda itikadi, kuendelea kulinda misingi ya mapinduzi. Misingi ya mapinduzi matukufu ya Kiislamu ya mwaka 1979 yalileta namna gani Irani iweze kuwa taifa huru, kuweza kuamua dhana ambayo inaitwa national legitimacy, kwa mfano uhalali wa nchi kuweza kujiamua mambo yake yenyewe, uhalali wa nchi kuhakikisha kwamba inakuwa na national integrity kwa mfano, unafahamu. Lakini vile vile ulitengeneza mtazamo mpya wa namna gani Irani sasa itaendeleza ushawishi wake kwa kutumia nyenzo zake, kwa sababu of course kila taifa linajipanga kuweza kuhakikisha kwamba linaweza kufikia maslahi yake kimkakati. Inajipanga Israel, inajipanga Marekani, inajipanga China, inajipanga Urusi, inajipanga kila nchi. Namna gani unaweza kujipanga kwa kutumia vyombo vyako kuweza kufikia na kulenga maslahi yako ambayo kimsingi umeyaweka. Sio dhambi, kila taifa limekuwa likifanya hivyo. Kwa sasa na natamani kuona funzo ambalo tutajifunza kutoka hii kuna Mosaic Defense Doctrine ya kutoweka mamlaka ya kiuongozi kwa mtu mmoja, bali kuhakikisha kwamba unaweza kutapanya nguvu maeneo mbalimbali, na hata kama kiongozi akishambuliwa, basi sisi ambao tumebaki, sisi ambao tumeendelea kuchukua amri, lengo wetu liweze kuwa lile lile, mkakati wetu uweze kuwa ule ule, ili mwisho wa siku harakati zetu ambazo tumezipanga ziweze kufikia hatua ambayo kimsingi tumeitengeneza au tumeitegemea. Kwa hiyo Ali Larijani hatupo naye, ameondoka kama vile ambavyo alivyoondoka Ali Shamkhani, kama vile ambavyo ameondoka Ayatollah Ali Said Khamenei, na kama vile ambavyo ameondoka viongozi wengi ambao wamekuwa wakishikilia mtazamo wa kihafidhina, mtazamo wa kimkakati dhidi katika kulinda kinachoitwa mapinduzi matukufu ya Kiislamu ya mwaka 1979. Endelea kusubscribe katika channel yangu, nitazungumza sana sasa hivi. Nimeona kuna haja ya kuzungumza, kuna haja ya kuchambua. Bonyeza link hapo, weka notification, share link. Tutazungumza sana mitazamo mbalimbali ya uchambuzi kuja kutazama, je, swala hili la Iran linatoa taswira gani Kwenye siasa za kimataifa na siasa za kiulimwengu.